Amen. Amen. And so, step number two, if we are going to attain financial freedom, number one, embrace work. Hakuna njia ingine. Na mtu mwingine akikuja hapa awaambie kuna njia ingine kando na kufanya kazi, ujue ni uongo. There is no any other way of attaining financial freedom without first of all starting to work. Number two, create a budget. You work to earn, to earn. And earning is not enough. You need to earn and manage what you earn. Unanielewa? So lazima tujifundishe some management skills if we are going to be able to invest wisely. And so one of the skills that we must learn, hii hatukui na hiyo skill kwa sababu tumeokoka. Sijui kama unanielewa. It is a skill we develop. So number two, create a budget. Create a budget. Maybe I should ask your neighbor, do you have a budget? Hebu niulizie mwenzako, wewe uko na makadirio? Yaani ukipata mshahara una mpangilio jinsi ya kuspend hiyo pesa? Naona vile wanataka kuuliza swali, lakini maana naona naye ataulizwa hiyo hiyo swali. Biblia inasema katika kitabu cha Luka 14. Luka 14 kuanzia mstari wa 68. Jesus said, if you want to build a tower, will you not first sit down and calculate the cost? Will you not determine whether you have enough money to complete the building? Otherwise, when you have laid the foundation and could not finish the tower, all the people who see your foundation will begin to laugh at you. The people will say, here is the person who began construction and could not complete the tower. You begin, but you have not had a plan. And that plan is to create a budget. What is a budget? Najua kuna many of you have gone to finance class, but I want to give you the simplest definition of budget. What is a budget? A budget is simply planned spending. A budget is telling your money where you want it to go rather than wondering where it went. I want us to read together that statement. And I want, even if you trust your memory, I want to urge every one of you to write this one down. Can we all read it together? And if the neighbors here, 1, 2, 3. What is a budget? A budget is simply planned spending. A budget is telling your money where you want it to go rather than wondering where it went. How many of you have ever wondered where your money went? How many of you umepata pesa alafu unajiuliza, si pesa nilikuwa nayo hapa imeenda wapi? How many of you mmewahi kuwa hapo? Mimi nimewahi kuwa hapo mara nyingi, ndio nimeanza kujifundisha, ndio ikabidi nijifundishe. A budget is telling your money where you want it to go rather than wondering where it went. Many people in the church hawana makadirio. Na mimi huwa nafundisha wachungaji. I travel in Africa. I have done training for bank staff. I used to train Equity Bank staff. And I realized that even people who work in the bank don't have personal budget. Nilisahau kuambia muulize mwenzako, do you have a budget?
You know, some of you say, mimi sijaanza kuearn pesa, kwa hivyo sina budget. No, you don't wait until you are employed to have a budget. A budget is when you are given 1,000 bob and you say, this 1,000, 100 is going to do this, another 100 is going to do this. That is a budget. So usingoje mpaka uandikwe ndio uanze kufuata budget. Unanielewa? So Proverbs 16 and verse 9 says, in their hearts people plan their future, but the Lord establishes their steps. In their hearts people plan their future, but the Lord establishes their steps. So Jesus, in the Bible of building the tower, demonstrates a very old problem of not adopting a budget. So creating a budget is essential if you are going to attain financial freedom. Because, can we read together? 1, 2, 3, number 1. Without a plan, we invest poorly. Without a plan, we save too little. Without a plan, we live beyond our means. Without a budget, many people may find themselves worried about money more than anything else. Without a budget, your money masters you instead of you mastering your money. Mnanielewa? That if you may not have been able to write that, but I want you to write this. Number one, I want to give you some benefits of having a budget. Some benefits of having a budget. Number one, a budget helps you plan your spending. The issue is not that God has not given you enough. The issue is what you do with what you have been given. How you spend what you have. So a budget helps you plan your spending. It is absolutely important to set some financial goals and stick to them if you are going to attain financial freedom. I have a plan. I am going to retire in about 4 years. Miaka 4 ijayo mimi sitakuwa askofu. Nitakuwa nasafiri na kufundisha vile ninafundisha hapa leo. Bwana asifiwe. Na nina plan, I have a vision that by the time I retire, I want to be able to have passive income. You understand passive income? Passive income is an income that comes without you necessarily being involved in earning it or acquiring it. So I have a dream of having a passive income of 1 million per month. I am not there yet, lakini that is my dream. I am making some good progress. Because niliwaambia, if you don't know where you are going, you will not know when you have arrived. You see, that is why you find the people, when they retire, they don't want to leave their place of work. Najua watu wakistaafu, bado wanataka kutembelea ofisini pale walikuwa wanakaa. Hata sisi wachungaji hatutaki kuretire. Sio kwa sababu Mungu hajatuambia turetire, lakini kwa sababu hatujui tutakula nini. Me, I'm going to be very frank with you. You find a pastor, a bishop, is the bishop of the church until anatembea na mkongojo. Anasema shetani, no, shetani yeye aretire. So na mimi si retire. Are you in competition with the devil? So basically, the reason people don't want to retire is because they don't know how they're going to support themselves when they retire.
Is that I will live better after I retire. And it can happen to any of you. Because some of you earn more than me. But the difference is what you do with what you earn. So, a budget helps you plan your spending. Proverbs 27 and verse 23 and 24, the Bible says, riches can disappear fast. So watch your business interests closely. Know the state of your flocks and your herds. No, if you didn't know that the Bible is full of finance principles. Yaani Biblia imejaa hesabu. Ndio sababu hata Mungu mwenyewe akaamua one whole book in the Bible is dedicated to numbers. Kama hamkujua hivyo. Si mnajua kuna kitabu kinaitwa Numbers? Kinaitwa Hesabu. Kwa hivyo hesabu sio si kiroho. Riches can disappear fast, so watch your business interest closely. Wakati Solomoni aliandika hiyo andiko, utajiri wote ulikuwa umewekwa kwa mifugo. Kama angeandika leo, angesema watch your bank statement or something to that effect. No, people say money talks, but I want to disapprove that. Money does not talk. Hallelujah. Money does not talk. It just quietly slips away and it does not leave you a forwarding address. Haikwambii ilienda wapi. Naona kama mkupata. Money does not talk. Ukienda supermarket ununue kitu, pesa haipigi sauti kusema umeniwacha hapa, imeenda. And sometimes kama hukuandika chini, you will reach in the evening and you wonder, asubuhi si nilikuwa na 5,000 ilienda wapi? Ninajua 70% ya ninyi ambao mmekaa hapa mmewahi kujiuliza siku moja, nilikuwa na 1,000 hapa. Hata unaanza kushuku bibi yako kwamba amechukua hiyo pesa. So that is why I developed this principle. Money does not talk. It quietly slips away and it does not leave you a forwarding address. Haikwambii imeenda wapi. That is why ninataka ku dedicate this next few minutes to challenge you to be organized. Watu wa kanisa are very disorganized, unfortunately. Zaidi wale wa kiroho, na sio hao wa hapa, ni wale wako kwa kanisa yetu kule Mombasa. Can we read this statement together? Ignorance plus easy credit equals disaster. Can we read one more time? Ignorance plus easy credit equals disaster. You must be up to date with your spending. Ukiwa ignorant na unachukua mkopo rahisi rahisi, it will equal to disaster. Kwa mfano, umeona Askofu Arati amekuja hapa na iPad. Hii iPad gharama yake ni 200,000. So hii inatembea na 200,000. Simu yangu pia ni mwenzake, ni hiyo hiyo, inaweza kuwa 150,000 hapo. Alafu umeona Bishop Arati amekuja hapa na iPad, wewe nayo unataka. Haujui niliipata wapi. Kitu ambayo hujui, hii iPad si yangu, ni ya kanisa. Kanisa ilinunua nifanyie kazi. Hata hiyo simu si yangu, ni ya. Alafu wewe unataka kutumia 200,000 badala ya kununua ploti, unataka kununua, unatembea na ploti kwa mfuko.
Hebu muulize mwenzako, umeshika hiyo? Una brag hapo, mimi natembea, unaonyesha unatembea. Hata sometimes unapata wengine anatembea na smartphone mbili. Bado anaishi kwa mama yake. Mimi sizungumzi tu Bishop, mimi sizungumzi na watu, mimi ni mfano tu ninatoa, lakini sio nyinyi. If you are going to learn to manage your finances, number one, you need to ask yourself. You need to know what you own. Unamiliki nini? Pale mwanzo nimesema all that you need to start your journey to financial freedom, you already have it. Iko na wewe. Wakati Mungu alianza kunena na mimi kuhusu financial freedom, nilirealize nilikuwa na vitu kadhaa. Mimi nilikuwa nimeingia katika ile kundi ya watu wanataka kuonekana wako na vitu fulani. Unajua hata wachungaji wako na peer pressure. Haleluya. Hata wachungaji wako na peer pressure. Ukiona mchungaji mwingine anaendesha Prado, pia na wewe unataka peer pressure. So mimi nilikuwepo hapo, nikawa na gari, na nilikuwa wakati huo ile gari ya mashuhuri ambayo the in thing was a Pajero. Mabishop wengi walikuwa wananunua hiyo gari Mitsubishi Pajero, na mimi pia nikanunua. Alafu baadaye Mungu akanibariki na pesa kidogo, badala ya kujipanga vizuri, pia nikanunulia mke wangu gari. So sote sisi wawili tulikuwa na gari. Mimi nilikuwa na gari kubwa 4x4 na yeye alikuwa na kaki kidogo. So mimi nikionekana hapo naonekana kama mtu ambaye Mungu amemtembelea. Nilikuwa na vitu nyingi, nakuwa na DSTV, hiyo nalipia. Ni kama unafanya biashara, nilikuwa nalipia DSTV 3000 per month. Na vitu kadhaa Mungu akaanza kunikosoa. Kurealize kwamba Mungu sio eti alikuwa hajanibariki, ni mimi nilikuwa mjinga. So nikaanza kurealize, ndio nikalearn hii principle. If you are going to begin your journey to financial freedom, jiulize hii swali, ni nini niko nayo sasa? Haleluya. So nisaidie muulize mwenzako, what do you have? Ni nini uko nayo? Hiyo ndio Mungu anaanza nayo. Hata Moses alikuwa na fimbo. Mungu akamuuliza Musa, ni nini uko nayo? Musa alikuwa na fimbo. Hiyo fimbo ndio Mungu alitumia. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alipokutana na with the disciples, kama Petero alikuwa mvuvi, alitumia ile chombo cha Petero alikuwa nayo. What they had is what God used. So I begin to ask myself, what do I have? Yeah, maybe kabla hiyo wacha niseme kitu fulani hapo. Siku moja nitaleta mke wangu hapo mjue. One of the things about my wife ni mwenye maswali. Anauliza maswali. Na one of the swali ambayo alikuwa ananiuliza, tunaenda wapi? Yaani tunaenda kama familia, tunaenda wapi? Mimi namwambia mimi ndio mwanaume, najua mahali tunaenda hata kama sijui. So nikataka kumfurahisha, nikamnunulia hiyo gari. Alafu ananiuliza, mimi naona kama hatuko sawa. How can we have two cars na tuna spark kwa nyumba ya mtu? Sijui kama mmepata hiyo. Yaani unajigamba uko na gari kubwa Unaweka tu umedrive gari kubwa, umewekelea mkono hapo na mama pale naye sometimes ukipita kanisani kuna parking ya mama, kuna parking ya mzee. Unasikia tu kama Mungu amewabariki. Lakini ni wajinga. Hiyo magari yote unaenda unaegesha kwa nyumba ya mtu umekodisha. Hata huyu mtu hana gari. Sasa mjinga ni nani? Sijui kama mnanipata hapa, mnapata kitu. Kununua gari ya kutembelea is not a priority. Nitakwambia what I did with those cars. The second question is you need to know what you owe. Unajua unaweza kuwa unasema uko na simu ni yako, lakini ni ile ya kukopa, si yako. Ile sehemu ya hiyo simu ile umelipia na ile hujalipia, ukiminus ile gharama yake, minus ile umelipia, ile imebaki ndio yako. Sijui kama hiyo Kiswahili mnaelewa kweli? Hebu nione mkono kama mmeelewa. So you need to ask yourself, swali la kwanza, what do I own? Swali la pili, what do I owe? Your net worth is what you owe, what you own minus what you owe. Hiyo ndio yako. Unanielewa? Ya tatu, ujiulize, you need to know what you earn. Ujue mapato yako. Mimi huwa nafundisha wachungaji na nimekuja kuelewa kwamba wachungaji wengi hawajui mshahara wao. Na pia si wachungaji peke yao, kuna watu wale wanapata mshahara kila wiki. If you earn, you go to kibarua, unalipwa mwezi wa wiki. Unakula yote, maana unajua wiki nyingine pia utapata nyingine. Ndio tunasema hand to mouth. You need to know how much you earn so that you can be able to spend what you earn. Yes, is that complicated? Ya nne, you need to know where it is going. Hiyo pesa ambayo unapata inaenda wapi? Interrogate where your money is going. Start tracking your spending and determine where currently your money is going. Nilipata hiyo this graphic here. Hiyo ni pesa. Na huyo mtu mwenye pesa amefunga hiyo pesa kamba. Haitaki iende mbali sana. Mnanielewa? Najua hapa nafikiri watu wengi wenu hapa mna mifugo. You have animals. If you have a goat na umeifunga, hutaki iende kwa shamba ya mtu, si unaifunga iwe na usipatie kamba ndefu mpaka ifike kwa jirani, si ndio? Unaiwekelea so that they can be able to graze within a particular radius. The same way, you need to track where your money is going. Hallelujah. If you are going to attain financial freedom. So, benefit number 2 of having a budget, it helps you to keep good financial records. It helps you keep good financial records. I want you to know this. If you are going to invest, listen, for you to invest, you must have saved. And for you to save, you must live within your means. And for you to live within your means, you must have a budget. And for you to have a budget, you cannot budget something you have not earned. You must have a job. You must embrace work. Umeelewa hiyo? And so, if you are going, when you reach a place ambayo unaenda kuegeza, you are going to invest.
At some point you need to borrow money to invest. Borrow to invest, not to finance your recurrent expenditure. Kwa mfano, don't borrow to buy a phone. That is foolishness. Hapa hamwezi kusema amen. Maana simu zote hapa nyingi hapa mko nayo. Mimi sitaki kuwa nabii. Lakini vijana wengi ile simu yako nayo ni ya kulipia kila siku. So you borrow for recurrent. That is not wisdom. Save until you buy a phone. Hautakufa kwamba huna smartphone. Tembea na mulika mwizi mpaka upate pesa ya kununua smartphone. Maana hiyo mulika mwizi inapiga simu. Hata unaweza kutuma pesa. All the young people, you can't say amen. If you're going to borrow to invest, the bank will ask you for records. If you go to borrow money from the bank, the bank wants to know your cash flow. Inataka kujua not the money you have, how the money, the cash flow, how you've been, the history of your income. That is why it is very important to put your money in the bank before you spend it. Sijui kama mnanielewa. Don't put your money in M-Pesa. Transfer it from M-Pesa to an account where you don't have online banking. Yaani nasema kile najua mimi mwenyewe. Ukiweka pesa yako yote mahali unaweza kuifikia haraka, utaitumia haraka. Can I see your hand if you are hearing what I'm saying? So, a budget helps you keep good financial records. Number three, a budget helps you minimize your expenses. It helps you minimize your expenses. Unajua pesa ambayo niko nayo ni hii na siwezi kutumia hii maana hii I have planned to spend it on something else. So a budget helps you minimize your expenses. If it is not in your budget, you don't spend it. I'm going to ask questions. You better be ready because we are going to interact. Proverbs 21 and verse 5 says, "Plan carefully and you will have plenty. If you act too quickly, you will never have enough." I think that's a good verse for us to read. Sote pamoja. Tusome sote pamoja, 1, 2, 3. Plan carefully and you will have plenty. If you act too quickly, you will never have enough. This is referring to impulse buying. Impulse buying is I see it, I buy it. Naiona, naitaka. If you just see and you want to buy it, you end up buying things you don't need. Wangapi wenu mmewahi kwenda kwa wardrobe mahali tunaweka nguo? Mimi huwa napenda kununua mashati. Alafu wakati mwingine naenda kwa wardrobe, nauliza mke wangu, "Hii shati ni ya nani? Nani mgeni gani alikuwa hapa akawacha shati yake?" Na hiyo shati mimi ndio.